Mara baada ya chama cha wananchi CUF kufukuza baadhi ya viongozi na waliokuwa wanachama wake, siku ya leo Novemba 10 mwaka 2021, wanachama ambao wamefukuzwa pamoja na viongozi wamezungumza na vyombo vya habari, na miongoni mwa mambo ambayo wameyazungumza ni kuhusiana na utaratibu ambao umetumika na mwenyekiti wa chama cha CUF Profesa Ibrahim Lipumba, wakidai kwamba ni kinyume cha sheria, na yapo mambo mbalimbali ambayo wameyaainisha ambayo yanakwenda kinyume cha sheria ambayo yamekuwa yakifanywa na chama hicho kupitia mwenyekiti wake Profesa Ibrahim Lipumba.
Subra ndiyo akili. Ukitaka ujue kipimo cha mwenye akili ni subra. Hatukubaliani na maamuzi waliopitisha kwenye kikao cha baraza kuu feki. Na bado sisi tunajitambua ni wanachama na ni viongozi, na mashtaka yetu tutayapeleka kwa msajili, na tunaamini msajili wakati ni mlezi wa chama alitenda haki alipomrudisha mwenyekiti baada ya kuona katiba haikufuatwa. Na sisi tunaamini msajili atatutendea haki kwa sababu katiba haikufuatwa.
Sisi tunakwenda kupata maamuzi ya kushindi kwa msajili. Tutapeleka malalamiko yetu ili kuomba tafsiri ya zile ibara zilizokiukwa ndani ya kikao cha baraza kuu. Na tutafanya hivyo sio kwa maana hatujui katiba. Katiba inatuhitaji kama hatujaridhika na maamuzi yaliyofanyika, basi tukate rufaa kwa ngazi inayofuatia. Ngazi inayofuatia ni mkutano mkuu. Sasa kwa mujibu wa mabadiliko tuliyoyafanya 2019, chama hiki kitakuwa na mkutano mkuu mmoja tu kwa kipindi cha miaka 5. Sasa kama unakuwa na mkutano mkuu mmoja kwa kipindi cha miaka 5, tafsiri ya kawaida maana yake utakuwa na mkutano mkuu wa uchaguzi tu, na ukitokea mwingine utakuwa wa dharura. Katika mazingira tulionayo, siamini kama wanaweza wakaita mkutano mkuu kwa ajili ya kuja kusikiliza rufaa zetu. Yaani ufanye bajeti ya kutumia milioni 600, 700 ili uje usikilize rufaa za wanachama zilizokatwa kutokana na matumizi mabaya ya katiba. Hilo hatuliamini. Sasa kwa kuwa tupo ndani ya siasa hizi muda mrefu na tuna dhamira ya kutosha, tukatafuta njia nyingine ya kupitia, kama ambavyo tulitafuta njia ya kupitia tulipokuwa kwenye mgogoro na Maalim Seif. Tulisimamishwa hivi hivi na wengine walifukuzwa, na ilikuwa inahitajika tukate rufaa pia kwenye mkutano mkuu. Tukaona huko itakuwa mbali sana, tukapeleka malalamiko yetu kwa msajili. Kwa hivyo kwa nini hatukati rufaa? Ni kwa sababu ya hizi nilizozieleza, na tunakwenda kwa msajili kwa sababu ya haya mambo tuliyoeleza.
Kifungu cha 105 kinasema kifungu moja, kifungu cha tatu inasema kukaimu kwa madaraka hayo kutasita mara tu baada ya mtu aliyekaimiwa atakaporudi katika nafasi yake au mwanachama mwingine kuchaguliwa au kuteuliwa kujaza nafasi hiyo, na kwa vyovyote vile kukaimu huko hakutozidi vipindi viwili vya miezi 6 kwa kila kipindi bila ya nafasi hiyo kujaza, na kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Mimi nimekaa karibu miaka 3 na kaimu, nikitizama tunaendelea kuvunja katiba.
Wakinishtaki mimi, wakinifukuza mimi, ndio watazidi kukiangamiza chama kwa upande wa Zanzibar. Lakini nikasema na mimi lazima nisimame na haki kwa sababu ni mtu wa haki, na sitarudi nyuma kwa sababu ya ujumbe wa baraza kuu langu. Kama na wao wataamua na mimi wanifukuze, potelea mbali. Kumuondoa Kambaya katika chama hichi ambaye amepambana na Maalim Seif kuhakikisha kwamba anamuweka Buguruni Profesa Lipumba, leo anatuletea bla bla eti wanamuondosha Kambaya. Hili hatutakubaliana nalo, tutapambana vyovyote itakavyokuwa.
Zote vitendo ni bora kuliko wazo, na majibu ndiyo matunda ya matendo yetu. Majibu kuhusu ada ya mtoto shuleni, majibu kuhusu mahitaji mbalimbali kutoka kwa wapendwa wetu, biashara na shughuli za kiuchumi. Yote yanakufikia kwa uharaka zaidi ukiwa na M-Pesa.
Pwani na M-Pesa, uwezo wa kufanya zaidi ni wako. Dunia kijiji na Afrika Mashariki yote ni yako. Tuma au pokea M-Pesa kutoka mitandao ya simu na benki za nchini Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kutuma pesa kimataifa na ufanikishe zaidi.
Vodacom,